Kwingineko, Naibu Rais Rigathi Gachagua ameeleza kuwa ukosefu wa ajira nchini umegeuka kuwa changamoto kubwa kwa serikali. Akizungumza katika mahafali ya chuo kikuu cha JKUAT, Gachagua amedokeza kuwa serikali inajibidiisha kubuni nafasi za kazi hasa kupitia ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Katika hafla ya kuhitimu kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikabiliwa na suala kuu la ukosefu wa ajira nchini.
Oh, mnasema mambo ya job. Eh? Hapo iko kibarua.
Gachagua akisema ni dhahiri kuwa kuna uhaba mkubwa wa kazi nchini na kuwataka wanafunzi hao waliokuwa wakihitimu kushirikiana na serikali kubuni nafasi za ajira.
I've told you, we want to be, I'm an honest man. I'm an honest man. I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you.
Naibu Rais alizungumzia juhudi za serikali kushinikiza bunge kupitishwa kwa mswada wa fedha.
These jobs we are going to create together with you. This is a university of science and technology. Our members of the National Assembly very gracefully for 2 nights passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. Among those 200,000 houses, from this university, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers, there will be clerk of works, there will be electricians, there will be plumbers, and you'll have an opportunity to earn a living.
Rais William Ruto wiki iliyopita alisema kuwa kila mwaka taifa linawapokea watahiniwa waliohitimu milioni 1 ambao wanakosa ajira.
So, hapo iko kibarua. Wengine mutapanga huko mbele, wengine mutakuja tufanye biashara.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.